The station with a difference.
Hujambo na karibu kwa muhtasari wa Dira awamu ya saa 4. Mimi naitwa Omar Aboud. Rais William Ruto amefanya mabadiliko madogo katika baraza la mawaziri wiki moja baada ya shoka hilo kuwaangukia makatibu wa kudumu katika wizara. Katika mabadiliko hayo, Waziri Aden Duale amepelekwa katika wizara ya afya akibadilishana na Deborah Barasa ambaye sasa atashikilia wizara ya mazingira. Mabadiliko hayo ni ya tatu chini ya miaka mitatu tangu Rais Ruto achukue hatamu za uongozi. Katika mabadiliko ya jana, rais amemteua mkewe mwenda zake seneta wa Baringo William Cheptumo, Hannah Cheptumo, kama waziri wa jinsia na turathi za kitaifa pamoja na Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere kuchukua wizara ya utumishi wa umma. Haya yanajiri huku Rais William Ruto akikutana na wabunge pamoja na magavana kutoka magharibi mwa Kenya na mawaziri wawili kutoka maeneo hayo, ikiwemo ni sehemu ya juhudi zake za kuimarisha uungwaji mkono katika eneo hilo kufuatia makubaliano kati yake na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga.
Last couple of months, we have brought different teams together. And because we have brought different teams together under the broad-based arrangement, we are making steady progress in the right direction. Specifically, the items I thought I should mention to you as people's representatives and areas that you need to focus so that we can use the infrastructure of government to drive the development of our country.
Mahakama imetupilia mbali ombi la aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu ya kuachiliwa kwa dhamana. Waititu aliwasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama kuu kumpa idhini ya kuachiliwa kwa dhamana, jambo ambalo mahakama ya chini ilikuwa imepinga wakati wa kuamuliwa kwa kesi yake. Jaji wa mahakama kuu Lucy Njuguna ameamua kwamba Waititu atalazimika kukaa kizuizini hadi Aprili 23 wakati mahakama itakapotoa uamuzi ikiwa inaweza kubatilisha rufaa au kubadilisha rufaa yake. Gavana huyo wa zamani Jumanne Machi 18 aliwasilisha ombi jipya la kutaka kuachiliwa kwa dhamana huku akiendelea kutumikia kifungo jela baada ya kutopatikana na hatia ya ufisadi. Ombi hilo jipya lilikuwa baada ya rufaa dhidi ya hukumu yake ya jela iliyowasilishwa na wakili wake ambayo bado inasubiri. Hatimaye katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar Sarai amefichua kuwa Mkenya aliyehukumiwa kifo nchini Saudi Arabia atarejea nchini baada ya faini ya milioni 129 kulipwa. Amesema faini hiyo iliondolewa kufuatia ombi la moja kwa moja la kuingilia kati kwa Rais William Ruto. Akizungumza wakati wa chakula cha jioni cha iftari kilichoandaliwa na Rais Ruto katika ikulu ya Nairobi, Omar amesema muungano wa nchi za kimilki za Kiarabu ulilipa dola milioni 100 zilizosawia na shilingi milioni 129 za Kenya ili kuwezesha kurejelea kwake nyumbani. Inasemekana alipigana na mwenzake Abdul Halim Mujahid Makdar Swaleh afisini mwake mnamo Aprili 9, 2011. Swaleh ambaye alichomwa kisu kwenye paja la kushoto na kidole gumba alijitembeza mwenyewe hadi hospitalini ambapo baadaye aliaga dunia. Mahakama ya Saudi Arabia ilimpata na hatia Mkenya huyo kwa mauaji ya kukusudia mnamo Oktoba 2021, hukumu ambayo ilibatilishwa na mahakama ya Sharia ambayo ilitaja kesi hiyo kuwa ya mauaji bila ya kukusudia mnamo Juni 2014. Tamati ya muktasari wa Dira kwa sasa. Taarifa hizi na nyingine nyingi zidi kuitegea IQRAFM, na mimi endelea kuniita Omar Aboud.
Kwa habari zaidi na matukio, endelea kutegea IQRAFM 95.0 au tupate mtandaoni moja kwa moja kwenye tovuti ya www.iqrafm.com au www.iqrafm.webradiosite.com, tukuangazie yote yanayojiri. IQRAFM 95.0, idhaa iliyo tofauti.
Anakuangalia. Mungu mwenyewe anashika kalamu anakuandikia kwamba hili swala mimi ndo. Anasema inna Allaha tabaraka wa taala yaqul saumu li wa.